Wakulu wadodo.
Uwa.
Wakulu wadodo.
Uwa.
Wakulu wadodo.
Uwa.
Sasa tumekutana, ahadi nimekuja kuifanya ile kazi. Hatujawahi kushindwa.
Nipe kazi.
Bibu, hatujawahi kushindwa na sijawahi kushindwa. Kwa hiyo nakupa hii. Hii ni nguvu. Nakupa hii nguvu. Ukampe yule mtoto wa mke mwenzio. Ili tumalizane naye yeye. Wakulu. Wakulu. Namkabidhi huyu. Ikamsaidie. Ikamfae kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kundi letu la wachawi. Na nampa huyu likatusaidie kupambana na hiki kinachotaka kutusumbua. Hatujawahi kushindwa na hamwezi kutuangusha. Shika.
Mwakulu, mbuli zina mzitendaga moyo wangu. Atoa kuchugu tu. Hapo wewe ndo wangu. Mtusaidie. Tufanikiwe. Mtujalie tufanikiwe. Tushindane na hawa watu. Hawawezekani kabisa kabisa watushinde. Kwa nini? Wakulu mko hapo hapo. Wakulu mwabaho. Asa, ndio maana tulonga. Ndio maana tulonga. Mkulu mdodo huwa. Mkulu mdodo huwa. Mkulu mdodo huwa. Mkulu mdodo huwa.
Eh. Eh.
Unaimba sauti 36. Unatoka off key kwa sisi waimbaji my tradition.
Joji. Hi.
Ona. Mambo mrembo.
Asubuhi yote hii imefuata nini hapa?
Ona.
Tumepata kinywaji.
Muda wa kuuza pombe ni bado, kwa hiyo naombeni muondoke.
Hi.
We Kidawa, nani kasema wateja wanafukuzwaga? Hebu nitolee utaira wako hapa.
Lakini mama, muda wa kuuza pombe si bado.
Muda wa kuuza pombe bado, nani kakwambia we mtoto wewe? Wewe ushai kwenda hotelini wewe ukakuta wateja wameagiza pombe wakaambiwa muda bado wasubirie saa 8?
Namshangaa.
Mbona unashindwa kujiongeza wewe mwanangu wewe? Hebu nenda kawapatie chupa za wanzuki huko kabla sijakuja kuweka mikofi mimi mpumbavu wewe. Ala.
Go.
Bimoza.
Be.
Mimi nakupenda hapo tu.
Nawapenda pia wateja wangu. Ndio maana nimekatisha mpaka kukata gogo hapa.
Kweli. Alafu weki dawa. Kojoa.
Hayo bado. Unapotaka mimi sivyo. Umepata nini mwanangu?
Bumba ba, alibumba bumba be. Hapana chezea. Pilipili inawasha lakini haiwezi kuwasha kiuno. We dada. Njoo. Please.
Kwani kuna ugomvi?
Tanzania nchi ya amani na amani yenyewe ndio hii.
Sema shida yako.
Mbona unakuwa mkali? Naomba ukae. Sikiliza dada nikwambie. Yaani toka chini ya uvungu wa moyo wangu, I love you. I love you. I love you. I love you so much Aprili mpaka Desemba. I love you nyanga nyanga.
Hivi we mzima au za mwamwa?
Huh?
Mdogo wangu ananichanganya sana. Nashindwa kuelewa ni kitu gani kimempata. Alafu ni ghafla ujue. Na sikutegemea kwamba mpaka sasa hivi mdogo wangu angekuwa katika hali kama hii.
Sasa hilo blaza Nagwa usiwaze. Atakuwa sawa. Yaani kuhusu mdogo wako ondoa shaka kabisa, atakuwa sawa. Na sehemu tuliyomleta ni sehemu salama. Usiwe na mawazo kiasi hicho Nagwa.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu, usiwaze.
Na daktari
Nini?
We ni mzima au za mwamwa?
Za mwa baba yako. Mi mzima kabisa, tena nina akili timamu na niko vizuri. Unajua mabinti kama nyinyi mnapokuwa mnapata fursa za kuwa na PDG, PDG msafi toto kama mimi I love you.
Yaani ukijiangalia kwanza kuanzia chini mpaka juu. We sijui umeshushwa duniani, sijui umeokotwa tu.
Mi nimezaliwa kama Yesu na nimeshushwa, ni zawadi toka kwa Mungu Baba.
Yaani bora angekuwa Yesu. Yaani hapo ulipo kama sanamu la Michelini. Maana mbele hujulikani wala nyuma hujulikani, upo upo tu duniani hapa. Naomba unisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kunifatafata tena unikome. Ufanye marufuku kunifatafata mitaani. Tena unikome, unikome. Hizo tabia zako kutana jana nitaita marufuku kuanzia leo.
Sasa nisikilize, sikukomi, sikukomi, sikukomi.
Sura mbaya kufa utaki.
Sura mbaya, mjinga mmoja, na ninakupenda hivyo hivyo. Yaani mimi kama Dudu Baya nakupenda tu hivyo ulivyo, nakupenda tu. Ani hata ukiwa na mbungunywa kama gorofa nakupenda tu.
Punguza jazba. Mgonjwa wako alikuwa kwenye hali mbaya sana, lakini sasa hivi tumejitahidi kumpatia huduma ya kwanza na kidogo ameanza kupata nafuu. Ndio.
Dokta, naruhusiwa kwenda kumuona mara moja tu?
Kwenda kumuona kwa sasa hivi hapana, hatuwezi kukuruhusu kwa sababu alikuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi apate muda wa kupumzika. Kwa hiyo ungeenda kusubiri mpaka muda ukifika, nitakupa taarifa ili uende kumwangalia. Sawa?
Sawa dokta, asante sana.
Okay, sawa.
Shukrani.
Nenda kapumzike kwanza, muda ukifika nitakushtua.
Asante.
vipi?
Oya, dogo hali yake imekuwa sio nzuri sana. Lakini dokta ameniambia nisijali, atakuwa sawa. Koto, pole sana mdogo wangu.
Asante.
Utapona na Mungu atakufanyia wepesi.
Haya kaka.
Najua unapitia kipindi kigumu sana mdogo wangu. Lakini Usijali, niko pamoja na wewe. Umeelewa? Kingine mama ameshindwa kuja kutokana nyumbani yuko peke yake. Tungesema tuje wote hapa nyumbani kusingekuwa na mtu, na unajua mazingira mtaani watu ni wezi sana. Pole sana.
Asante.
Basi. Pole kwa.
We Kidawa, ina maana hujamuona mteja huyo aliyopita hapa? We mtoto, mimi nikwambieje, labda utakuja kunielewa siku moja wewe. Kwani wewe hujui hii pombe ndio inatufanya sisi tuweze kuishi? Ndio inatuweka hapa mjini Kidawa. Hebu nyanyuka, peleka pombe kule. Mtoto mpuuzi sana wewe. Changamka basi hapo. Yaani mambo yako bwana kama kinyonga vile, taratibu Bilinge bayoyo au?
Za saizi mama. Shikamoo.
Maraba babangu, habari za siku?
Ah, salama. Asante bwana, ndugu zangu wamenileta hao bwana.
Hapa ndo kwa Bimoza bwana.
Bwana, kweli sawa, haina shida. Bei gani unauza?
500. Anakuja kuwahudumia. Haya. Kidawa. Kidawa, fanya haraka basi. Afu wewe nitakuja kukutia ngumi au nikutie mbao wewe utanielewa siku moja eh.
Msaliti, oh, oh. Muha, muha, Kidawa wekopa beseni, talipa mie.
Haya, karibuni sana eh.
Muha, muha, kesho mapema ukatize nyumbani, talipa. Nitakawira kukopa, hata kija kwa kikuku, kapeti mtunze na sofa. Kucha.
Kidawa kakua.
Kawa mkali.
Unanuka vipi?
Oa dali msafi vipi?
Sikilizeni. Mtoto anaitwa nani huyu? Mtoto anakaa wapi?
Babu mtoto mimi ko sikili wewe kumbe amjui huyo eh?
Amjue. Ua.
Huyu mtoto ndo wa Bimoza.
Ambaye tulikwambia bwana twende kwa Bimoza. Huyu mtoto alikopo chuo, kamaliza sasa hivi huyu mtoto anaitwa Kidawa. Umeona Kidawa?
Oya, oya. Oya wanangu, siwafichi mwanangu mtoto mkali.
Hii
Mbona mwanangu, mbona tuletani machimbo kama haya wanangu?
dalali msafi.
Nimekwambia huyu tayari.
Ngoja kwanza wanangu, tuongee na ukweli wa wanangu, mimi mtoto naoa. Naoa, haki ya Mungu naoa. Sema sawa. Sawa.
Sawa.
Sema sawa. Sawa. Oya, oya wanangu, mtoto mkali. Oya.
Mwangu dalali msafi kapenda.
Tilalila. Ningekuwa na mihela ningelewa mwanganu. Ningekuwa na mihela ningelewa tilalila.
Karibu brother. Afungue 1000 moja.
Nipe mafungu mawili babu yangu. Mafungu mawili.
Fungu mawili ya nini?
Samaki ya dagaa.
Karibu mwanangu.
Nipe mafungu mawili dagaa.
Mimi hela yako ya nini mama?
Sina nunua.
Bibi, mtaa mzima nakujua wewe ni mchawi. Mtaa wote huu.
Ndio naulijua wewe.
Sio ndo unalijua, mimi ndo nakujua. Kwa mimi sishiki hela za chuma ulete. Yaani unipe hela yako, niweke humu, uondoke na hela zangu zote za nini?
Mtoto.
Mimi sitishiki bibi.
Unatania watu.
Siogopi mtu.
Mtoto mdomo utakuponza. Unacheza na watu eh?
Kwanza nakuomba uondoke. Sitishiki mama yangu. Kwetu nimeaga. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kafanya lolote unalojisikia wewe.
Mdomo utakuponza.
Ondoka bibi. Mchawi mkubwa wewe. Tuharibia kazi tu hapa.
Koto mtoto wa nani?
Basi, pole. Basi, basi. Taratibu sasa. Nakufanya taratibu sasa. Ah, najua haya basi, taratibu basi. Pole. Basi, shika. Koto, nakupenda sana mdogo wangu. Najua kuna changamoto ambayo unapitia, ila Mungu atakufanya utakuwa mwenye amani na furaha. Koto, pole sana mdogo wangu, pole sana rafiki yangu. Najua unateseka omboi wangu, utapona. Sawa? Ha? Sema ndio.
Sema ndio kaka.
Wewe vipi?
Kidawa, kuna vitu vingine lazima ujue. Kuna muda unaweza ukapoteza bahati, eh? Alafu ujiangalie, mimi nimekuona kabisa wewe ni mwanamke ambaye unaweza ukakaa sehemu tukapiga story, tukajuana. Unajua mwanzo wa salamu ndio mwanzo wa kufahamiana, eh?
Kwani unataka nini?
Sasa hilo swala la kuniuliza Kidawa. Siku zile pale nimekuta kilabuni lakini umejikutelee mjanja mjanja umenikimbia. Inakuwaje?
Kwa hiyo wewe kuniona kilabuni ndio unajikuta unanijua sana au?
Kidawa sasa kwani mwanzo tuondoke nini wewe mwangalie sura yake kama mbagala vile.
We Kidawa, tuondoke bwana. Hata kama
Nisikiliza basi Kidawa, hebu achana na yule nisikilize.
weka vipi, mimi nakuacha bwana.
Nisikize nikwambie, sihitaji mazoea na masela mimi.
Jamani. Kidawa. Kidawa. Nachoka mimi jamani. Huyu mtoto huyu kama mama yake hauzi gongo.
Kidawa mama, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kidawa mama, tamu yangu ya mapenzi.
Yaani asubuhi yule mkaka amenikera.
Kaka gani tena?
Sio kule bombani.
Ushaanza.
Sasa nimeanza nini na wewe?
Akakufanya nini pa?
Kwa hiyo umeona raha alivyonisimamia. Yaani mimi type yangu ni kusimamishwa na walevi.
Sasa shoga yangu mamako anauza gongo, unategemea kusimamisha na?
Haya nyie vivuruge mnaombea gani tena? Nyie si nimewatuma maji nyie? Maji yako wapi?
Mama, maji tayari tumeshachota.
Kama mmechota maji ni vizuri. Haya niambieni kuna jipya gani?
Alafu mama, mimi tabia nakutana na walevi huko barabarani wananishikashika, mimi sipendi. Sipendi kabisa kuuza pombe.
Upendi kuuza pombe mwanangu? Kwa sababu unashikwa shikwa na walevi. Hivi wewe unajua pombe ndio imekulea mpaka umri huo uliofikia? Hivi unajua pombe ndio imekusomesha wewe mpaka sasa hivi unajidai na hiyo eti mimi nina elimu na degree. Unajua? Eh?
Kwa hiyo mama, kama pombe ndio ilionisomesha ndo nije kushikwa na walevi kweli?
Acha upuuzi wewe. Kama hiyo elimu yako ingekuwa bora, saizi ungeniletea minoti hapa na hiyo kazi mimi ningekuwa nimeshaiacha muda mrefu tu, kwa sababu nilitaabika kukusomesha ili tuwe na maendeleo mazuri. Mbona bado umekaa hapa unaendelea kunani? Unaendelea kuuza pombe? Eti utaendelea kuuza pombe hapa? Umenielewa eh? Utaendelea kuuza pombe. Mpuuzi, hebu toka, ingia ndani huko mkaendelee na shughuli zenu. Kuna kazi kibao za kupika, wateja kama hao wanahitaji kuhudumiwa. Nyie vipi nyie? Usinikunjie uso mimi kama futari ya magimbi, kwenda huko wewe. Na wewe subiri hapa kivuruge mkubwa, wewe ndio cha umbea mkubwa wewe. Haya, nimekusikia sana pale. Ulikuwa unamwambia nini mwanangu?
Bi mkubwa bwana. Mimi nilikuwa namwambiaje? Wewe unakataa kushikwa shikwa na walevi. Mamako anauza gongo, nategemea kushike nani?
Kwa hiyo kama mamake anauza gongo ndio ukamwambia kwamba eti ni bahati ukitongozwa bahati. Kama kutongozwa bahati ndugu yangu, we mbona bado unasugua hapa hujaolewa? Unanijazia choo tu hapa kila siku.
Sema mama, dalali msafi ni handsome huyu.
We shika adabu yako, acha kumfundisha mwanangu kwanza malaya. Kwenda huko. Mpumbavu wewe. Oh, sijui laza.
Wewe, kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Mwangalie kwanza. Jichwa lile. Nakwambia hivi, mama yako alinitesa sana na mpaka akasababisha mume wangu akafa. Sasa nalipa kisasi kwako. Sikuachi. Na ninachokwambia tena, narudia tena, nikisikia maneno hayo unamwambia kakaako, ndio mwisho wa maisha. Niangalie tuna mijicho lokukaa vibaya, lakini huu mwisho wako. Sogea kwa wewe. We. Kwa. Wewe. Mbavu. Wewe.
Acha nilipe. Oa vipi? Bei gani anadaiwa? Usijali. Umekuja na nani? Uko peke yako? Asante dadangu. Sawa. Samahani. Naweza kukusaidia?
Oh. Muha, muha, Kidawa wekopa beseni talipa mie. Muha, muha, kesho mapema ukatize nyumbani talipa.
Mwamtumu. Nakumbuka siku ambayo tulikuja na Nagwa pale kwenu pale. Mimi kiukweli nilivyokuona mwanangu nitokea kupenda sana. Yaani nilishindwa nitakupataje. Yaani ilibidi niongee na Nagwa ili ongee na Kidawa ili apate namba yako. Unaelewa? Nashukuru Nagwa alikuja akafanikiwa, kwa namba yako mimi nimechukua kwa Nagwa. Nagwa ile alivyonipa namba ikabidi nikupigie. Kikweli nimeshindwa kujizuia hisia zangu. Nilitokea kukupenda sana. Nilivyokuona tu ni mwangu, yani nimeshindwa, nikasema ningekupata siku moja mwanangu utafurahi sana.
Yaani wanaume waongo.
Mimi nakuhakikishia nakupenda na siko lazi mimi nikakuacha katika maisha ambayo hayaeleweki. Mimi nahitaji tuwe mke na mume, yani nahitaji tuishi pamoja.
Tena huyo mama Kidawa ndio hata kuolewa kabisa, ataona wale wale tu. Na vile ndio mnavyokuja kunywa pombe pale, fikiri yako atakuelewa, ataona wale wale walevi.
Mwamtumu, sikiliza. Mimi sio mlevi. Sisi tunakuja pale kwa ajili ya yani kupoteza tu mawazo nini, alafu isitoshe tunakuja pale kwa ajili yenu nyinyi. Usingekuwepo wewe pale, mimi singekuwa nakuja. Unaelewa? Alafu sisi madalali, unaona? Dalali tuna hela, tunazo vivi chenchi chenchi hivi nini? Tunavyo, unaelewa? Kama situngeenda kunywa huko mabia huko mjini tungeenda kunywa, mbona tunakuja pale tuna. Lakini kweli kwa sababu nakupenda. Mimi nakupenda sana. Unaelewa?
Sawa, mimi ngoja nikaongee na mama Kidawa. Nielewa.
Wewe umenielewa?
Unanielewa kweli? Hapa vidipozi vyako, kwani hivyo ndio vinamaliza.
Sawa.
Kidawa, mimi najua kwamba una haraka sana, lakini naomba unisikilize walau one time. Unajua ni mwanamke mzuri sana. Alafu since day one nakuona hivi, najikuta kabisa nakuwa chizi kwa sababu yako. Sijajua ni kwa sababu gani. Ila ninachokiamini ni upendo ambao uko ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Mbona mapema hivi?
Unajua kuna msemo unasema usipende kukaa na kitu moyoni kwa sababu wakakubali kile ambacho nakizungumza. Unajua namaanisha nini? Kwa mfano nikaa na kitu changu moyoni akatokea mtu akakutongoza, wewe unafikiri kwamba mimi nitajisikiaje alikuwa ukienda kwa mwanaume mwingine?
Basi sawa, unaweza ukanipa muda kidogo nikalifikiria.
Sawa, usijali.
Basi naomba basi niwahi nyumbani kwa sababu unajua mazingira ya nyumbani hapa, mama akipita sitaki anione kwenye hii hali.
Sawa. Nakupenda. Dawa. Sorry. Nilikuwa naomba namba yako ya simu kama utojali.
Dalali Musafi. Mama, narudi nyumbani, narudi nyumbani mimi natoka South Africa, mama, natokea South Africa, mama, narudi nyumbani, maneno nimeyakuta, narudi nyumbani sherie, maneno nimeyakuta, mara mama mchawi.
Mwantumu, mtoto mzuri kama subiri basi, usiwe na haraka haraka, mtoto mzuri kama wewe, sogea hapa. Nakupenda jinsi uendelee kuwepo navyokupenda moyo wangu.
Wewe baba. Baba, mimi sitaki maneno mengi. Sema ulichoniitia hapa ni nini?
Sikiliza Mwantumu, yaani mimi PDG Njiwa, nadhani unajua dalali wa ukweli, mheshimiwa, sina mbambamba hapa mjini. Unapokuwa unapita pita wakati kuna watu kama sisi tumekula suti, tumependeza, tumeshine kinoma noma. Nakupenda mpenzi.
Ha?
Halusha.
Hivi wewe baba, nikuulize, ujana wako umemalizana nani, uzee wako uje kunimalizia mimi? Unavyojiangalia hivi unaanza kutembea na mimi wewe?
Kwa hiyo mimi sina hadhi, au sio?
Huna haja ya kutembea na mimi wewe hata kidogo.
Unanizalau masa
Samahani, wewe sio level zangu wewe.
kweli eh? Kuna level za namna gani? Niambie Mwantumu baby.
Kuna level za namna gani? Nataka kujua. Kamata. Take it, baby. Sisi ndo watu tunayajua mahaba hapa mjini. You know this one? Take this one. Take. This is special for you. Wait. Oh oh.
Hivi wewe mtu nilikupigia simu kaambia nenda kwa mamako. Hapa ndo kwa mamako. Hapo ndo kwa mamako.
Ah! Come on. E, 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 E.
Wewe mwanangu, kwa nini wewe hujui ujuagi kama umjui Mwamtumu kama ni mwanamke wangu? Hujui?
Najua.
Sasa kwa nini unamtongoza?
Mimi nimemtongoza huyu.
Wewe mimi niko pale muda mrefu na kuangalia ujue.
Tuko naye kwenye kikoba blaza.
Wewe kwenye kikoba una lini ucheza kwenye kikoba? Wewe si dalali wewe.
Ah, kwenye kikoba nimo baba, maokoto.
Unasemaje wewe?
Maokoto.
Sikiza. Hiyo bei gani? Ilete. Ilete.
Blaza. Yes.
Kijiweni tutakuja kumalizana. Ondoka.
Tulia basi blaza.
Hii tu tukajua.
Pendi mikunyanyasika, kiduchu naleta ona pika, nipa tupu ona ridhika.
We Kidawa. Kidawa. We Kidawa. Njoo nikupe mahaba. Kidawa. Wewe Kidawa. Kidawa. Oh, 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 oh.
Wewe.
Oh, oh. Najua unaenda kwa Nagwa we. Baridi. Baridi. Baridi.
Noro yangu tunanenepa na ziki, mboga za majani kabichi. Noro yangu tunanenepa na ziki, mboga za majani kabichi. Zawadi kwangu pipi, nyumba na magari usaliti. Oh, oh, oh. Tunanenepa na ziki.
Kidawa.
Mambo safi za hapa nyumbani?
Poa mzima. Kama unavyotuona. Vipi? Mbona umechelewa sana kufika?
Hamna, nilikuwa na kazi kidogo.
Sawa. Kama nilivyokuambia, huyu ni mdogo wangu anaitwa Koto.
Ndo huyo.
Lakini kidogo hayuko sawa. Koto. Koto. Sikiliza Koto. Koto. Kila siku unaniambia shemeji, shemeji, shemeji. Au umemuona shemeji yako leo? So shemeji anaitwa shemeji. Nani? Shemeji. Haya. Sikia. Karibu. Naomba nikuchukulie kitu kae kwanza. Oya wewe Koto. Koto. Umemwona mama? Anakuja mara moja.
Usijali Koto, utapona sawa?
Kidawa. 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 Usinifuate Kidawa. Kidawa. Utusaidie mimi na kakaangu Kidawa. Tunateseka Kidawa. Na uwezo wa kutusaidia wewe unao Kidawa. Naomba tusaidie Kidawa, mimi na kakaangu tunateseka Kidawa. Sina jingine Kidawa zaidi ya hayo.
Kidawa. Kidawa. Wewe umemfanya nini yule? Kidawa.
Kuona huu mguu wako huu.
Mguu wangu
Huu hapo mguu wako huu.
Unanichanganya. Mguu wangu vipi? Mguu wangu nao mimi, mguu wako.
Sikiliza nikwambie. Yaani nimetoka spidi huko nilikuwa nakuja nyumbani kwako ili niweze kukuelekeza jambo, tena jambo zuri kabisa la umbea. Unajua mjini tunaishi kwa ajili ya umbea na kwa ajili ya udalali. Umenielewa vizuri? Sasa umbea ambao nataka nikupe ni umbea konki kabisa. E bwana, nimemwona Kidawa anatoka kwenye nyumba ya kina Nagwa.
Dawa?
Kidawa huyo huyo Kidawa anatoka kwenye nyumba ya kina Nagwa. Nikajiuliza maswali. Je, huyu Nagwa ana mpango wa kumtoa kafara? Kwa sababu kila mtu hapa mtaani anajua kwamba mama yake na Nagwa ni mchawi.
Punguza kwanza sauti.
Nipunguze sauti vipi? Nakwambiaje? Mimi nakwenda kumchana, aachane na yule binti, tuweze kumnusuru raia mwenzetu kwenye mtaa kwa nia njema kabisa.
Yaani hapo tu, yani hapo tu. Wewe tatizo kilopolopo.
Na sikomi.
Na utakuja siku utauponda. Mimi simo. Yaani mimi kwenye hilo swala la kumfuata yule bwana kumshauri kuhusu Kidawa simo. Yaani mimi nitabaki dalali kama dalali. Na yeye atabaki dalali, tutashauriana kwenye mambo ya kazi. Mambo ya mapenzi mimi simo. Acha kubwatuka. Hayo mambo mengine hayakuhusu ndugu yangu. Alafu unavyoongea mwenyewe anaweza akakusikia na unamjua yule mshikaji haelewi kabisa kuhusu.
Achana na mimi mchele wewe, kunguru mkojo wa panya.
Wewe utakuja kujiponza wewe. Utakiponza kidonda.
Kidawa. Shoga yangu sio mna nini? Au mama kama uze gongo? Sofia. Makubwa shoga yangu ndio kwanza mapya leo. Nini sasa niache bwana?
Yule mwenzako ameshakuwa pale sio Kidawa, anatawaliwa na nafsi nyingine. Wewe una shida gani?
Hebu acha uongo bwana, usiniongopee. Shoga yangu ndio kaida yake. Mamake kama uze gongo tu ananuna. Kuuza pombe hataki, hana lolote. Niache bwana, sitaki huko.
Wewe Mwamtumu. Hivi wewe unaga kazi ya kufanya eh? Kazi yako wewe ni kufanya umbea tu basi, si ndio? Na huyo mpumbavu mwenzio.
Hapana mama.
Mama, sio tuongee umbea hapa. Hapa tunaongea tu mambo yetu wenyewe ya kibiashara. Mwenyewe tunajua ndugu wangu.
Kimya na wewe. Maana wewe nikikuachia kuongea hapa tutakesha mpaka asubuhi. Ninavyokujua. Huyo msomi yuko wapi?
Amelala.
Mama, Kidawa leo hali yake imemrudia tena.
Nini? Imemrudia tena? Mungu wangu.
Kakulu kadodo huwa, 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 kakulu kadodo huwa.
Mume wangu, mimi nimeshachoka jamani. Wewe kila muda unasema mtu anakuja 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 anakuja. Penye baba mwenye nyumba kashasema hapa tu nani hata chochote anataka tuhame. Mpaka sasa hivi bado tumekaa. Mimi nimeshachoka bwana.
Hivi unavyoniona mimi nimeamka saa 11.
Nimekuacha wewe ndani, nilipokwenda huko nimemaliza kuanzia visanza, vichaka mpaka kwenye vichanja. Vyote kwa ajili najua mke wangu wewe ni mjamzito, lakini vile vile na hapa inatakiwa tuondoke, nimehangaika. Lakini hivi punde unavyoona dalali sio muda anakuja tunaondoka mke wangu. Kelele za nini? Kila mtu ajue kama sisi tuna shida bana. Ah.
Anafika saa ngapi? Mimi nimeshachoka jamani, na hali yangu yenyewe kama hiyo unavyoiona nimechoka. Ah.
Najua yote hiyo lakini vumilia sana usi.
Oh.
Ah.
Bwana ndugu yangu vipi?
Bana vipi ndugu yangu?
Bwana salama shemeji.
Yo.
Karibu sana ndugu yangu.
Da, yani kwanza mimi niseme kwanza nashukuru. Manake hapa punde tu shemeji yako alikuwa kashaniletea mkasa sio wa kawaida. Labda anakuja dalali.
Bwana mimi kwanza jambo la kwanza naomba shemeji yangu nisamee, ndugu yangu naomba nisamee. Unajua barabarani. Barabarani kuna mambo kibao, kuna mushkeli kidogo nikasema acha nikimbie, nilikuwa na boda boda nikaiacha naingia chochoroni tena wai. Nisameheni sana ndugu zangu. Sasa hapa kuna nyumba mtaa wa tatu pale, lakini ile nyumba ina chumba master. Sawa, na inajitegemea na haina buguzi wa iko sehemu kabisa wenyewe tunasemaga wanasemaga meni alone. Unaweza ukakaa meni alone. Sio umenisoma. Sasa shemeji, tusichelewe sana mama, naona lawama zilikuwa nyingi. Hebu tumnyanyue shemeji twendeni. Naona uso muda. Twende mama yangu. Mama kijacho huyo. Ndio mambo hayo. Ndugu yangu mimi naona shemeji, ngoja niwahi mbele kwa sababu ndo napajua. Mimi ninavyoona.
Kidawa mama, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kidawa mama, tamu yangu ya mapenzi niwe wako Kidawa mama. Ngoma bila kulewa naichezaje? Ngoma bila kunechezaje? Ngoma bila kulewa naichezaje? Ngoma bila kulewa naichezaje? Ningekuwa na miela ningelewa tilalila. Ningekuwa na minoti ningelewa tilalila. Ningekuwa na miela ningelewa mwangalu.
Shemeji, ndugu yangu, mimi niseme umeiona nyumba na kama ulivyoiona nyumba, je, kuna tatizo lolote?
Kuko safi na hata ukiingia ndani inaonekana hii nyumba ni mpya kabisa. Lakini niwaombe jambo moja ndugu zangu, kulingana na changamoto hizi ambazo tumekuwa tukipita, na kama ulivyoniona mke wangu pale umemkuta mpaka amekakamaa. Mimi kipato nilichojaliwa kuwa nacho ni cha miezi mitatu. Naomba nihurumie.
Unasemaje wewe jamaa wewe? Hivi mwanangu wewe una akili gani askari wangu wewe? Yaani mwanangu tumezungushana tunatembea barabara nzima. Yaani tunazungushana mwanangu, hata maji nakwambia chukua maji, unashindwa kununulia maji. Sasa hivi unakuja kuniambia kwamba una kodi ya miezi mitatu. Wewe unafikiri baba mwenye nyumba anaweza kunielewa mimi? Aya, okay, katika miezi mitatu mimi kama dalali nachukuaje mazingira yangu ya hela?
Yaani sasa
Leta hiyo hela kwanza. Kwa vipi bwana? Na nilikwambia mimi ndugu yangu. Shemeji, sio kwamba tunafanya hivi labda tuna nini? Hizi ni hela, alafu hizi hela sio za kwetu. Vipi sasa mbona ndugu yangu hela ndogo hii? Mbona umenipa hela kiasi hichi?
nakurushia hela.
Sasa tunarushiana vipi ndugu yangu masuala ya kutumiana? Basi nitumie na hela kutolea. Nyinyi mabosi vipi bwana? Mabosi nyinyi bwana mna vitambi vikubwa ndo mkikaa mnasema madalali bwana wanachukua hela nyingi, lakini angalia umenizungusha wewe, lakini hamna chochote nilichokipata kwako.
Dalali Musafi.
Hello Kidawa. Mimi nimefika hapa. Uko wapi? Ah, okay sawa, nakusubiri basi, fanya haraka.
Samahani sana kwa kuchelewa, kuna mambo nilikuwa narekebisha nyumbani.
Usijali sana.
Sasa mbona unacheka?
No.
But kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Kitu gani hicho?
Unaweza kuniambia kwa nini uliondoka katika hali ya tofauti kiasi kile?
Yaani sikuwa sawa kabisa, ndio maana niliondoka.
Kwa hiyo ukiwa huko sawa unashindwa kuniambia hata mimi mtu wako wa karibu.
Unajua kwenye familia yenu kuna matatizo makubwa sana, hususani mama yako. Kuna mikoba ya kichawi mnatakiwa kurithishwa kati yako wewe na mdogo wako, lakini kati yenu hakuna aliyoko tayari kwa ajili ya kurithi hiyo mikoba, na kitu kinachomtesa mdogo wako ni huo uchawi.
Wow. Sikia. Umeongea kitu kizuri sana. Na kila mtu huwa na hisia zake kwenye kuzungumza. Sheria ya mtu ni yeye mwenyewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Unachokifanya ni kunigombanisha mimi na wazazi wangu. Sina imani hiyo na wala siamini kitu hicho ambacho unachoniambia. Kwa sababu kila siku nahangaika na mdogo wangu kote hospitali huku na kule. Alafu kuja kuniambia kitu kama hicho, nashindwa kukuelewa mama.
Hapana, inapaswa tu nielewe kwa sababu ni kitu ambacho tayari mimi nimekiona na mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia, lakini huo ndio kweli ninaokuambia, na mtu pekee wa kuwasaidia ni mimi, kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona tayari.
Siwezi kukuelewa kwa sababu tunazungumza lugha moja tu wa Tanzania wote. Na lugha yenyewe ni Kiswahili. Sasa sijajua unazungumza lugha gani mpaka sasa, maana nashindwa kukuelewa.
Mtumwa, yaani kiukweli mimi nashindwa kukuelewa, naona mtu wangu unanichenga chenga, yaani sikuelewi kabisa tatizo nini mpaka inasababisha tusiwe pamoja. Ni kiukweli
Sasa usionielewa wewe kitu gani?
unanikwepa sana.
Mimi sio kama nakukwepa, shida ya kwako wewe. Yaani mimi sipendi pombe ndo maana.
Kama tatizo hilo, mbona tatizo dogo? Mambo mengine ni mambo ya kuyazungumza tu, ya kukaa chini tukaongea na malizika. Na mimi naweza kuacha hicho kitu. Sasa unapokuwa unanikwepa kiukweli, mimi nakosa amani ya moyo, kwa sababu wewe ndo mwanamke ambaye kuwa nimetokea kukupenda na nakuhitaji.
Shida kwako wewe unaniambiaga hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku unajikuta yaani ukipita huko unasikia umeshalewa, yaani ndio hiyo ndio shida.
Na mimi nakupromise nitabadili tabia kwa ajili ya wewe.
Kweli?
Ni kweli kabisa.
Sawa, mimi nakupendea hapo.
Sasa unajua vipi? Leo hii mida hii hapa hii niko rest kidogo, nafuatilia mambo ya shekere. Nitakapokamatia shekere jioni hii leo, nahitaji twende mjengoni, yani tuweko pamoja mimi na wewe.
Kweli baby?
Ni kweli.
Sawa, mimi nakupendea hapo.
Da, I say nimefurahi sana nasikia hiyo.
Nitafurahi sana.
Hata mimi nafurahi pia.
Umalaya tu. Hebu toka hapo na mkofi yako.
Ndundu. Zeya ndundu. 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 Ah.
Oya, naona unatoka huko maeneo ile.
Wewe bwana. Sikwambii vipi ndugu yangu?
Ah, fresh kama kawaida.
Ah, nashukuru Mungu nimetoka kati kwanza hapo kidogo kupunguza uzito.
Naona unatoka maeneo studio. Maeneo studio.
Vipi? Kama gahe niambie ndugu yangu.
Good kabisa.
Tupo.
Oya, ila leo na bonge la furaha. Na bonge la furaha, yani ile furaha ile yenyewe sasa.
Ha?
Eh.
Ah, umeshinda biko nini?
Hamna. Mwantumu kajaa. Kaisha kabisa, kashaingia kwenye 18 fresh. Kwa hiyo mimi kilichonileta hapa mwanangu, nataka machinjio. Leo nataka nichinje.
Ah, unajua wewe. Yaani wewe ndugu yangu hapo tu ndo unaponichanganya. Unakujaga dili. Huya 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 dundu dundu dundu. Unajua nataka machinjio. Nikikupa machinjio ng'ombe siwaoni. Kila siku uje nakuachia machinjio ng'ombe siwaoni na kukuta mwenyewe tu oh, kagaidi kuja eh. Vipi kweli uhakika?
Oe, 100% sio 99.
Uhakika kweli?
100% yani uhakika.
Ha? Isiyo neti lakini mbovu mbwa akapenya.
Nakwambia hiyo hakika.
Ah, baridi. Sasa ngoja basi nihifadhi ndoa. Au sio? Sema kitu hiki kimoja. Kabla sijakupa machinjio, itabidi tuende pale kati. Tukatie nguvu.
Haina shida.
Uhakika?
Yaani uhakika.
Ah, mazingira vipi?
Mazingira uhakika. Kama vipi tukarekebishe mambo kabisa.
Baridi. Basi ngoja niweke ndoa. Haina hiyo hiyo.
Haina shida mwanangu, fanya hivyo.
Haina hiyo. Na mlango.
Yaani wewe usifunge, wewe usindike tu fresh twenzetu mwanangu. Tukakate kidogo afu tuna mambo yanakuwa fresh.
Ah, ukirudi yani unataka urahisi? Ah, wewe tena.
Shida ya nini mwanangu nijitese?
Ushanichukulia ndundu unaniweza. Haya bwana, nakusindikia. Mimi utaniacha pale pale kati.
Nakwambia uhakika baba.
Kwa leo Mwantumu kaja.
Oya hivi.
Eh. Kwa leo tagamua.
Mpaka na
We Koto. Koto.
Simama. Simama. Mama. Sasa mama, ni mara ngapi mimi nakwambia kwamba mama hizo dawa usizitumie?
Hii dawa tu ya kuchua mwanangu, sio dawa mbaya kitu chochote.
Mama, hata kama ni dawa ya kuchua, unamuona kabisa mgonjwa mwenyewe anakuogopa eh? Sikia mama, kuna hospitali wewe mwenyewe unajua. Lakini kitendo cha kutumia hizo dawa unasababisha mpaka huyo anakuwa hayuko katika hali nzuri sasa.
Mwanangu na wewe tena bwana, sasa hospitali usimuona. Hospitali tumeenda mara ngapi kapona huyo?
Mama, hiyo dawa mimi sitaki.
Sawa, lakini mimi nimetengeneza hii kwa ajili yake. Atake atapakaza, atake.
Mama. Haya sawa. Hem, twende ndani. Twende kwanza.
Mara mama mchawi, mara mama karoga, mara mama mchawi, mara mama karoga. Nikifikiria machozi yananitoka, nikimtazama mdogo wangu ni changamoto, nikijitazama mwenyewe.
Nataka nilewe mpaka asubuhi, nilewe sijitambui, akana genge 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 genge
Ah, genge. Ah, boza kanipe mimi. Moyo niache.
genge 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 genge.
Genge, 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 genge. Nataka niache.
Alafu unajua
Ah.
shika, shika pombe yako.
Vipi, mbona umesimama?
Ama kweli mkunguru haufugiki.
Mimi sio yangu, nikwambia mbebea tu, mimi nimeacha pombe.
Kwa hiyo ahadi ulizoniongopea muda ule ndo ahadi zako ndo hizo, si ndio hivyo?
So mimi nimeacha, silewi. Nimeacha.
Umeacha na huo mtingo.
Au upepo.
Kwa hiyo Mwamtumu hao ndio watu unaodili nao?
Upepo unanichukua chukua. Mimi si so kama nini upepo. Kidogo. Tuongee.
Kidawa.
Tuongee basi mwantu.
Mwantumu! Mwantumu! Mbona kama Mwantumu wenyewe kawasumu.
Kula unyama.
Nipe nyama yangu. Hata mapenzi basi. Nasema ewe mpaka asubuhi. Nilewe.
Ningekuwa na mihela ningelewa tilalila.
Mama. Samahani sana, najua una majukumu mengi sana ya kufanya. Lakini mpaka nimekuita hapa ni kwa sababu kuna kitu nakihitaji kutoka kwako.
Kitu gani?
Ni zaidi ya mara kadhaa kila ninapopita barabarani watu wanazungumza maneno tofauti kabisa mamangu. Watu wanazungumza maneno ambayo kiukweli mimi kama mtoto wako najisikia vibaya.
Kama kipi?
Sawa mama. Ninachokihitaji kujua kwako mamangu, unaweza kuniambia kwamba Koto ana matatizo gani?
Najua Koto anaumwa ndio. Hakuna asiyejua hapa kama Koto anaumwa.
Sasa mama, sawa, Koto anaumwa. Lakini mama, kwangu imekuwa kama vile ni mtu ambaye nabebesha mizigo ambayo nashindwa kuibeba kwa uwezo wangu. Kila unapopita unasikia mama yako ni mshirikina. Kila unaposogea unasikia mama yako ni mshirikina. Hii mama yangu mimi kama mtoto wa kiume kwangu inaniumiza. Mamangu siwezi kuwa na furaha nikiwa naona mama yangu unasema vibaya barabarani kote. Ukipita huku utasikia hao wanazungumza hivi, ukipita huku utasikia wanazungumza hivi. Kwa hiyo mama, ninachohitaji kutoka kwako, nahitaji uniambie ukweli juu ya hichi kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa.
So, Mungu wangu, mshirikina mimi mwanangu. Hivi kama mimi ningekuwa mshirikina babangu, kwa nini nisingekuua wewe? Toka mdogo nimekuweka tumboni mwangu mwanangu miezi 9. Leo hii mimi nikawe mbaya tena kweli? Ah, mwanangu unafika mbali na hivi anaumwa, hata mimi mwenyewe roho inaniuma vibaya. Leo mimi nije nigeuke nifanye mambo ya sofa.
Sasa mama, kama ndio hivyo, mbona tuma zote zinakuja kwetu? Hata kama mama wewe huwezi kufanya vitu hivyo, ubinadamu gani unakuja kwamba kila unapopita barabarani huyu anakuja kukuzungumzia vibaya? Ukisema ukipita kwa washikaji wanazungumza maneno makali. Mimi ni mtoto wako mama. Kama hivi vitu basi vinaendelea mama yangu, na kuomba mama yangu, hebu tuviache basi. Au tupite barabarani hapo kila mtu akuone kwamba wewe na wewe ni mento. Kweli mama?
Mimi siko kwa mambo hayo. Kama watu wanakuambia jaribu kuwasikiliza vizuri sana. Lakini mimi siko.
Sawa mama. Kwa hiyo mama, haya maneno ambayo yanasemwa huko barabarani nayapokeaje mimi kama mtoto wako? Mama yangu unaposema vibaya mimi najisikia vibaya, wewe ni mzazi wangu. Kuna mtu mwingine labda naweza nikamwambia hichi ambacho mimi ninacho kwenye moyo wangu.
Siwezi kumfanyia hivyo mimi Koto mwanangu, mtoto wa ndugu yangu. Ndugu zangu wote wamefariki. Mimi niko peke yangu, maskini ya Mungu. Mungu wangu. Alafu tena inakuja na neno kama hili baba. Mungu. Kama unasikiliza watu mwanangu, na kunielewa mimi hivyo, mimi siko hivyo baba. Lakini kama unaamini hayo, haya yali yako. Mimi nashukuru baba.
Basi. Basi. Koto. Na naamini wewe ndio furaha yangu mdogo wangu. Ila nakuhurumia sana kutokana na hali ambayo uko nayo.
Kaka, acha kaka. Acha kaka. Kaka acha. Acha hiyo.
Umeshakula?
Bado ula bado.
Misili.
Acha hiyo.
Okay, sawa misili. Sawa, nataka kuchukua chakula. Kuna ubwabwa, kuna chipsi, kuna ugali. Unataka nini?
Aka bibi aka. Anaka baba.
Ubwabwa.
Anaka baba.
Okay, sawa. Ngoja nikakuchukulie basi.
Aya aka.
Sawa.
Aya aka.
Nakupenda sana mdogo wangu.
Mwamtumu, unajua yule dalali msafi ananipenda kweli. Yaani nilivyokuwa namchukulia na jinsi ninavyomuona ni tofauti kabisa. Nilikuwa nadhani labda atakuwa kijana muhuni kutokana na muonekano wake ulivyo, lakini hayupo hivyo. Nahisi kama moyo wangu unaenda kumpenda.
Shoga yangu, ni hata mimi mwenyewe hapo sasa umenifurahisha. Mimi nilikuwa nakwambia dalali msafi hana shida, wewe mwenyewe tu ulikuwa unajiweka nyuma shoga yangu. Yaani yule toka ametoka South Africa, toka kafika hapa sijawahi kusikia sijui mambo ya wanawake wanawake huko, mimi sijawahi kusikia kabisa yani. Ni shida tu ndo alipofikia pale, lakini kukosa shida shoga yangu, sengine hata huko wenyewe tusingemuona. Mzali umeamua kuwa naye huko mikono salama shoga yangu.
Basi ndio hivyo, ni kila nikikaa najikuta namuwaza tu.
Sawa, haina shida.
Basi sawa.
Mara mwanzo ulikuwa unaniona mbaya nikikushauri kuhusu yeye, leo tena.
Kidawa. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Mazingira ya kwetu kama unavyoona hapa ni nyumbani na ndo tunajipanga kwenye maisha. Karibu sana mchumba.
Asante, nimefurahi kupafahamu.
Sure. Nakupenda sana.
Mimi pia.
Karibu kae. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Jambo la kwanza, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Unajua mgeni anapofika nyumbani inakuwa sio kawaida kumwacha hivi hivi. Sasa niambie, kuna soda, kuna juice, kuna maji. Najua wewe sio mpenzi wa bia.
Niletee tu soda.
Bwana mzuri mkubwa wewe. Umekueleza nini hapa? Hapa umefuata nini? Mtoto huna haya wewe.
Najua unanifahamu vizuri kwa mimi ni nani. Na pia unaniogopa. Huwezi kunifanya chochote.
Na hapa nimekuja kwa makusudi.
Oh. I'm sorry, nimechelewa sana.
Hamna, usijali.
Siwezi amini, wakati naenda njiani nikawa nawaza, kuna mtu ananiambia, kwa nini umemwacha Kidawa? Kwa nini umemwacha Kidawa? Kidawa nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na lengo langu ni kuishi na wewe kabisa mamangu.
Usijali, tuko pamoja.
Sure. Sasa leo nataka nifanye surprise moja kubwa sana ambayo haijawahi kufanywa na mtu yote. Leo nitakupikia. Na utachagua nikupikie nini? Pilau, wali, makange, biriani.
Bibi huyu.
Kama Bahati.
Vipi? Eh?
Bahati nilikuwa nakuja kwako.
Nini tena? Eh?
Na mizali Bahati nimekuona, basi tumalize hapa.
Eh? Shida.
Nagwa mwanangu ule si ana mwanamke. Sasa yule mwanamke wake ana nguvu za ajabu. Inawezekana yule mtoto kazaliwa nazo hizo nguvu. Maanake nguvu zake anatushinda hata sisi nguvu zetu. Sasa hili tunalifanyaje? Ndio nimekimbia mimi, sasa ngoja nikamwambie mwenzangu mkasa ulionikuta ndio huu.
Lakini bibi huyu Nagwa alikuwa kashaondoka hapa. Kaenda zake huko South.
Ndio.
Sawa. Wewe ndio umelazimisha tumrudishe hapa ujue. Kwa ajili ya kumpa nguvu. Sawa. Sasa hili linalotokea sasa hivi hili. Yobuyu. Sijui nakusaidiaje.
Sasa unanigeuka tena mwenzangu. Hili tumelikoroga tulinywe. Nakwambia huyo mtoto ninachokwambia. Huyo mtoto ana nguvu kubwa, inawezekana kazaliwa nazo. Kwa sababu gani? Kufika tu kumuona pale yule mtoto basi akanibana ngili tukakukusana mpaka mimi nikapata kurupu nikatoka. Ndio huu mimi nakuja kwako. Sasa hili tunalifanyaje?
Hilo tatizo.
Mimi na wewe.
Mimi sijashindwa kulitatua. Sawa. Ila huyo unaosema wewe, huyo anayeingilia kati zetu, huyo ndio ambaye tunataka tumjadili. Kwa hiyo la msingi mimi naliona hapa, tukutane kwenye kilinge chetu, tuangalie tunamjadili vipi, tujue kwamba chimbuko lake ni wapi, ili tujue anatumia nguvu gani.
Sawa sawa. Na vile vile tujue atatushindaje watu wazima kama sisi. Sasa sawa. Hapo tena.
Sababu nakujua wewe, nguvu zako unazijua, hazishindwi na watu wadogo.
Hapo sasa umenipa mlolongo mzuri kabisa kabisa.
Basi tukutane baadaye. Haina shida.
Mama Kidawa. Mama Kidawa. Hodi hodi hodi. Mama Kidawa.
Karibu. Karibu, shikamoo.
Marahaba. Nimekuja Mama Kidawa. Ninachokuomba kama unaweza kumkanya mtoto wako, mkanye. Mambo ya kufuatilia maisha yangu mimi na mtoto wangu sitaki.
Amekufuatilia nini yani? Sijakuelewa.
Ananiambia mimi mchawi, anasababisha mpaka mwanangu anajifanyia ndio mumewe, anajifanyia ndio vipi. Hata wewe cheka tu, lakini ndio ninachokwambia. Anajifanyia ndio mumewe, anajifanyia ndio hivi. Anioni mimi mwanangu mbaya. Mpaka sasa hivi na mwanangu hatuna maelewano mazuri. Kwa sababu ya mwanao. Sasa ninachosema Mama Kidawa, mkanye mwanao. Sitaki matatizo ya mtaa, sitaki kabisa.
Hebu tulia basi. Meza mate kidogo.
Soma za mate bwana. Nikwambia kama huwezi kumkanya mwanao.
Kwa hiyo mimi siwezi kumkanya mwanangu, wewe ndo unaweza kumkanya.
Ndio maana nikaja, kama huwezi niachie.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Maana kama ulikuwa unaweza kumkanya, kwa nini ulirudi hapa?
Nyinyi hapa majirani, sisi hapa tumekuwa kama jamaa. Sitaki Mama Kidawa.
Chekesha.
Aha, mnakuchekesha?
Sasa kwani mwanangu anakusingizia wewe kwamba sio mchawi? Kitongoji kizima hiki wanajua wewe bibi unaruka usiku. Kuna mtu asiyejua au unajihami nini wewe?
Tunaruka na wewe.
Unaniambia mimi pilot tunaruka na wewe?
Aha. Unaruka na mimi?
Si ndio unajuaje?
Nafsi yako inakwambia unachokifanya kitu gani? Hujui? Eh? Sasa huo mkwala unahusiana na nini hapa? Nenda kamkanye mwanao, mwambie akae mbali na mwanangu.
Sasa ndo nakwambia hivi, kama wewe unaniona mimi mchawi, kama wewe unaniona wewe hivi, manake mmeshatumana na mtoto wako. Umenielewa vizuri? Sasa ndo utakuja kushangaa. Kwa nini jiti lile la ubuyu likawa nene, mbegu yake ndogo?
Hebu subiri kwanza, litatokea nini?
Lolote lile, si mtake kumkanya mwanao na huwezi.
Lolote lile litatokea, labda nikwambie. Yule mtoto tangu ametoka tumboni kwangu mimi analindwa na mizimu. Jaribu uone.
Jaribu nione.
Jaribu.
Haya. Sasa na yeye ninachokwambia ajaribu kwangu aone.
Sasa yeye ajaribu nini? Nakasha kwambia wewe mchawi, ajaribu nini?
Sema
Mwanao tayari anaye, si ndio? Na kakwambia wewe mchawi, na ni mchawi kweli, au unataka kumweka msukule mtoto wako? Mweke mwanao, mwanangu mimi usisubutu.
Kwa heri.
Sasa utaona wewe mwenyewe ndio kitakukuta kitu.
Hakini
nikwambie tu. Tumeaga kutoka kwetu, umeelewa eh?
Na kama mmeaga ndio nachokwambia, hamkwaniaga mimi.
Tom. Oya, vipi baba?
Na pia da fresh kama kawa.
Poa vipi? Kama kawa? Sema sawa.
Sawa.
Ndugu yangu wewe kwanza wewe jau sana.
Sawa.
Vipi?
Wacha tukae hapa.
Vipi baba, mbona umejifungia mlango ndani?
Amna mwanangu, si unajua niko nafanya mambo fulani mida hii.
Uko na umefungia chura nini?
Mwanangu niko nakorofisha, si unajua mida hii, mida mso. Kweli kabisa.
Ndugu yangu, naona tangu mmepiga mshindo ndugu zangu hamtaki hata kuonana na mimi bwana dalali msafi.
Babu, nadhani kuna hela pale. Yule mzee ameleta tamaa tu mwanangu, kaleta tamaa.
Bwana wewe ndugu yangu na baba nyumba kaita tamaa, lakini nyinyi mkipiga mshindo wenu kuna na msela mtaki.
Ila nini mwanangu? Kuna mshindo lazima nikuunganishe mwanangu. Kitu cha gorofa nimekabidhiwa. Bisa wakwambia.
Sikiliza sasa. Sawa, tuachane na hayo. Mimi bwana ndugu yangu nimetoka nilikotoka, lakini dhamira kubwa ya kufika hapa nyumbani ni kutaka kuzungumza na wewe.
Niambie ndugu.
Na kitu ambacho nahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na familia yangu ama maisha yangu. Unajua hili swala bado linaniumiza sana kichwa ndugu yangu. Unajua Kidawa ananiambia maneno ambayo nashindwa kumuelewa kama mpenzi wangu. Anabaki kuniambia kwamba nyumbani pale kuna mambo ya kishirikina. Na ukiangalia mimi na hayo mambo ni tofauti. Alafu bora ingekuwa sasa kweli, lakini hata kwenye familia yetu hivyo vitu havipo. Kwa hiyo najaribu sana kuumiza akili, nawezaje kupata msaada? Na ndio maana nimeona mbona haya yanaweza kutibika nikutana na ndugu yangu.
Sikia mwanangu. Wewe unaitwa dalali msafi. Ila kuna vitu mwanangu wewe uko nyuma kishenzi, yani uko nyuma kishenzi. Inafikia hatua inabidi ufunguke. Umeelewa? Babu alichokuambia Kidawa mule mule. Kumbuka kuna siku nishakwambiaga swala kama hili, nikakwambia mwanangu yule dogo tumchukue tumpeleke kwa mganga atapona. Kuna mambo yanaendelea huyajui. Umeelewa?
Sikia ndugu yangu Jay, wewe unajua kabisa mimi siamini vitu vya kishirikina mzee wangu. Mpaka nimetoka nimeenda South Africa ni kwa sababu hivyo vitu nilishavipinga. Sasa kila siku vikawa vinajirudia kwenye akili yangu, najikuta kabisa na kuwa sio binadamu sahihi. Ila mimi naona hizi zitakuwa ni kama vile slogan.
Babu yapo. Kumbuka mimi kuna ndugu yangu nilishakwambiaga, walimfanyaga hivyo hivyo mwanangu. Watu wakasema kachukuliwa msukule, kachukua msukule. Nimempeleka mwanangu. Hajachukua raundi siku hizi. Sasa hivi mwalimu anaandika, anafundisha fresh ya darasani. Watu mpaka wanashangaa vipi? Kumbe watu wamempiga vitu.
Sawa. Kwa kuwa umeniambia na wewe, nitajaribu kulifanyia kazi.
Oya. Oya, ngoja kwanza mwanangu una kafanye mambo mwanangu. Sawa
Mambo gani she wangu?
Nilikuwa namalizia ugali huu mwanangu.
Sema sawa.
Sawa.
Nasubiri mchele baba. Sema.
Tembele unakula.
Wewe boya nini matembele Samia nini? Wewe juzi umepewa, acha mambo yako wewe, acha ubaili wewe.
Safi za siku.
Poa, vipi? Bi mkubwa anasemaje?
Ajambo.
Bimoze.
Hawajambo.
Wako poa lakini. Da, sema shem. Njoo hapa tu njiani tukae tuzungumze jambo. Unajua nini? Kuna swala moja shemeji yangu anataka unisaidie kuhusu mshikaji wangu Nagwa.
Swala gani hilo?
Nadhani unajua matatizo ambayo yako pale nyumbani kwao. Kuhusu yule mdogo wake Koto. Unaelewa?
Ndio nafahamu.
Ndugu yangu nimejaribu sana kumshauri, yani nimemwambia bwana yule dogo tumpeleke sehemu anapona. Umeona? Na ile swala hakuna mtu asiyejua alifanya jambo lile. Kama ameanza kwa dogo yule pale Koto, basi anayefuata ni yeye. Sasa asipowahi tunamkosa Nagwa na mwenyewe utamkosa. Kwa mimi nikaona mimi nishamwambia ndugu yangu nini, anielewi. Nikasema nikutafute kama mtu wake wa karibu, alafu anakukubali kishenzi, najua chochote utakachoongea wewe lazima atakubali. Unaelewa?
Mimi nimekuelewa shemeji, na naelewa kila kitu kinachoendelea pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nitajaribu kulifanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo usijali kwenye hilo.
Da, itakuwa bomba sana shemeji yangu.
Usijali.
Da, nakukubali wewe. Basi poa shemeji yako. Mimi kwa niwahi hapa kuna mtu ananipigia simu kishenzi nikamwaishia kipengele chake.
Poa baadaye.
Au vipi? Msalimie Bimoza. Ah, poa poa.
Sasa mbona unacheka?
Hamna, nakusikiliza.
Unajua baby, najikuta nakumisi sana. Yaani nikikaa nyumbani peke yangu nakuwa yaani sina amani. Natamani muda wote tuwe hivi.
Kidawa, unajua kwenye maisha kuna njia nyingi sana, lakini kuna njia ambayo unajitengeneza yenyewe na kuna njia ambayo inatengenezwa. Ila njia yangu mimi na wewe nimetengeneza mwenyewe. Kuna ndoto siku moja nilala nikaota kuna mti mkubwa, lakini ndani ya huo mti kuna tunda zuri sana. Na katika lile tunda kila mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia nalitamani sana. Nilikaa nikavuta subira, lakini huwezi amini, nilikula nikashiba, na tunda hilo ni wewe mwenyewe.
Yaani wewe misemo yako. Hivi baby, nikuulize swali.
Bila shaka.
Wewe na Kijo mpo vipi?
Kwa nini umeamua kuniuliza swali kama hilo?
Nimekuuliza tu. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ningesikia mko vipi.
Tumezaliwa baba mmoja, lakini kila mtu ana mama yake. Lakini pia mzee wetu alifariki na ajali, lakini akiwepo na mama yake. Kwa hiyo ilipelekea kuwa mpweke sana. Hivyo nilijaribu kuongea na mama yangu pale nyumbani ili niweze kukaa na Kijo, na ndio maana unamkuta Kijo yuko pale nyumbani muda wote. Na nampenda sana Kijo kuliko kitu chochote kile. Yes, tuachane na hayo. Kuna kitu pia nilikuwa nakwambia. Unajua siwezi kukaa peke yangu, eh? Nahitaji sana uwepo wako. Na unajua bila wewe mimi siwezi kuwa Nagwa.
Usijali kuhusu hilo bebe, lakini nilikuwa naomba ufikirie kuhusu ile swala tuliloongea ili na mimi niweze kuwa sawa pamoja na familia yako.
Nimekuelewa Kidawa, nakupenda sana mchumba wangu.
Nakupenda pia.
Najikuta sioni. Na kazawadi fulani hivi. Nataka nikuoe, nimechoka kukaa mwenyewe.
Sawa.
Upako ndo kila kitu. Eh? Love.
Love you too.
Usijali, nitalifanyia kazi. Unajua ninavyokupenda, sitaki ukae mbali na mimi kabisa. Ha? Sema sawa.
Sawa. Mama, Unajua mimi mwanao nimesoma sana, lakini kinachonishangaza ni kushindwa kujisimamia katika mwili wangu. Kuna hali ambayo inanitokea nashindwa kuielewa mama. Hebu naomba uniweke wazi, ni nguvu gani ambayo ipo katika mwili wangu ambayo mimi siielewi?
Babako alikuwa mtu mzima sana mwanangu, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni uzazi. Mamako nilikuwa sishiki ujauzito, ilipelekea mimi kunyanyasika sana, kuanzia bibi yako mpaka shangazi zako, nikawa naishi bila ya amani. Naomba Mungu anisamehe mwanangu. Nilithubutu kwenda kwa mganga kukutafuta wewe binti yangu. Nilienda na nikafanikiwa kupata ujauzito wako, lakini ujauzito ulikuwa na misukosuko, maajabu mengi. Mimi sikujali kwa sababu ilikuwa ndio tulizo la moyo wangu. Nilipata faraja pale tu niliposhika ujauzito wako binti yangu. Na nilipofanikiwa kujifungua, ulikuwa mtoto wa ajabu tangu ukiwa mdogo mwanangu. Ulikuwa mtoto wa ajabu wewe, mpaka nikawa kuna muda naogopa, nasema huyu mtoto matokeo yake itakuja kuwa nini huko mbele, Arabi. Ndio maana namuomba Mungu msamaha, nisamehe mimi. Mwanangu, umetaka kujua? Umetaka kujua kwa nini una maajabu hayo? Umetaka kujua mwanangu kwa nini una nguvu za ajabu? Nguvu hizo umezipata kupitia mganga wa kienyeji. E Mungu wangu.
Asante kwa kuniweka wazi na kujielewa mimi ni nani. Pole sana mama kwa hiyo changamoto.
Asante, nakupenda sana mwanangu, ndio maana nakupigania. Nimepigana mpaka umepata elimu, tena elimu bora kabisa.
Nakupenda pia mama.
Nadhani umenielewa. Nenda, moto unaisha, kachukua sufuria huyo.
Mbona mdogo wangu Sabura kama hivi basi? Mbona Sabura hivi? Sasa mbona umeniacha hivi moyo wangu?
Ah, wanangu, habari za hapa? Mama salama? Amjambo wanangu.
Mama, ni kitu gani ambacho nimekukosea mimi mwanao?
Hujanikosea kitu.
Nashindwa kuamini mama kitu ambacho sasa hivi kinatokea. Mama yangu umekuwa katili kiasi cha kwamba nashindwa kuelewa ni wewe mama yule ambaye umekuwa umenizaa mimi ama sio wewe mama yangu. Mama, Koto amekukosea nini? Nielekeze mimi mtoto wako mamangu. Koto amekukosea kitu gani mama? Mama, malezi ambayo umetulea ndo haya ambayo mama leo unaonyesha kwetu. Mapenzi ambayo umetuambia kwamba haya ndio mapenzi, ndio mapenzi ambayo mama unatuonyesha. Mama, unalia unafiki.
Baba, nakuomba mwanangu nisamehe baba. Hata mimi mwenyewe najuta kwa nini nimefanya hivi. Eh? Kuomba mwanangu unisamehe.
Hapana mama. Wewe sio mama yangu. Mama, ni mara ngapi nimejaribu kukuuliza kuhusiana na habari za uchawi? Ni mara ngapi unajaribu kukataa kitu ambacho mimi najaribu kukwambia? Alafu leo hii tu unakuja kuniambia kwamba nisamee. Msamaha wako kwangu na kitu gani? Msamaha wako kwangu unanisaidia kitu gani mama?
Sio hivyo baba.
No mama, no. Kidawa hapana, huyu ni mamangu mimi. Ni lazima nikwambie ukweli mama. Kama tusipoambiana ukweli hatuwezi kufika. Ni mara kadhaa nakajaribu kukwambia mama, wewe ni mshirikina. Mama, wewe ni mchawi. Mama, kitu gani ambacho kinaendelea mtaani? Nasemwa mimi mama yako ni mshirikina. Leo inakuja kuamini mdogo wangu Koto namuona kwa macho yangu. Why? Why mama? Niambie basi mamangu. Sema basi, tangaza basi kama ni mshirikina. Hujui Koto ananiuma kiasi gani mama? Haufahamu Koto mimi ananiumiza kiasi gani mama? Koto mimi ni mdogo wangu mama. Why? Kitu kwa nini unafanya? Why mama? Why? Ah!
Kidawa, mamangu amenikosea mke wangu.
Nagwa, naomba unisikilize. Mambo huyo atabaki kuwa mama yako, lakini hupaswi kumtolea maneno makali kama hayo. Naomba utulie kwanza.
Kidawa, kila mtu ana hisia. Hisia zangu ziko kwa mamangu, ni lazima nimwambie ukweli. Mama, mama, mama yangu. Mama, nashukuru sana. Asante mama.
Huyu anaitwa Nagwa.
Sasa Kidawa mimi simjui Nagwa jamani.
Mimi nimefurahi sana kufika nyumbani, lakini wanasema mficha maradhi kilio mfichua. Ukweli ni kwamba mimi nisiwe sana mwongeaji, ila Kidawa ndo anaweza akaniwakilisha.
Haya, namsikiliza Kidawa.
Mama, kama unavyonifahamu binti yako, sijawahi kukuletea mwanaume wa aina yoyote hapa nyumbani, wala sijawahi kukufanyia uhuni wowote. Lakini leo nimekuletea mwanaume ambaye nampenda na yeye pia ananipenda, kwa sababu amekuwa mwema kwangu kila mara, ananijali, ananishauri mambo mengi. Kwa hiyo nikaona ni vyema mama nimlete na wewe umfahamu. Ndio huyu hapa nimekuletea mama.
Mimi tayari namfahamu, labda tu nataka kujua. Wewe unaniambia unampenda sana Nagwa. Je, na yeye anakupenda kama unavyompenda? Eti babangu.
Mama, unajua upendo wa kweli huwaga hujionyeshi dhahiri, lakini upendo wa kweli huwaga unatokaga moyoni. Ukweli ni kwamba nampenda sana Kidawa, lakini pia ni msichana ambaye anashauri, anajali na kuheshimu. Kwa hiyo nimejikuta nampenda sana na ndio maana nimefika hapa nyumbani.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ni kweli unataka kufunga naye ndoa binti yangu au unataka kumchezea tu? Maana vijana wa siku hizi nyie bwana, wa kweli ni wachache sana.
Hapana mama, ni kweli kwamba nampenda sana Kidawa na siwezi kumchezea, namheshimu sana. Kidawa, nakupenda sana.
Sawa, na mimi nimefurahi kwa sababu aisee sijawahi kumfahamu boyfriend wa Kidawa kabisa. Leo amenisurprise jamani Kidawa. Basi mwanangu, karibu sana, mimi nakukaribisha, fuata process zinazotakiwa, mila zetu na tamaduni ili uweze kufanikisha hilo. Karibu sana.
Shukrani mama, asante.
Haya, asante babangu, karibu sana.
Asante mama.
Mama, asante sana.
Haya. Mtoto wewe umeniweza. Basi ngoja niwaandalie chochote.
Haya, sawa mama, asante.
Haya babangu.
Haya.
Matata. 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 Ah.
Vipi?
Matata mwenzio umenipa mzigo mkubwa Matata, nimeumbuka mwenzio. Sina hamu.
Nini?
Umenikuta makubwa.
Kaa chini, kaa chini. Kaa kwanza. Wewe uchukue kiti. Vipi bibuyu?
Matata, nimeumbuka. Tena nimeumbuka vibaya mtaani kwangu.
Nini tena?
Eh? Yule mwanangu kashajua kama mimi mchawi, nafanya ushirikina. Hmm? Chanzo kikubwa kabisa kabisa yule mwanamke wake. Yule ndio haswa.
Alosababisha paka mimi niumbuke kama hivi.
Wewe jana si nilikupa dawa mimi wewe?
Umenipa dawa lakini haikufaa. Tunafanyaje?
Lishakuwa tatizo hili. Sasa huyo swala la uchawi lipo tu. Ndio maana tunalisishwa. Maana tunalisishwa maana huwa hawajawahi kushindwa. Sasa tunashindwaje hivi kirahisi rahisi?
Lakini na mimi sikubali yule mtoto kwenda kuniumbua namna hii. Niumbuke mimi mitaani mote humu mpaka kwa wanangu, sikubali, nitamuonyesha.
Sasa wewe nani usichukue hasira bibuyu.
Sasa sichukulia hasira vipi?
Sikiliza bibuyu, sikiliza basi. Bibuyu.
Wewe mwenzangu kwa nyumbani kwako hapo umekaa unastarehe, mimi mwenzangu naumbuka, nafanyaje?
Umeacha kiatu chako.
Kulia nini bwana? Nenda huko bwana.